Leo umeitikia kwa wingi kutokana na ukubwa wa jambo lenyewe. Wengi mnanifahamu, naitwa Jay Msangi na nimekuwa promota mchezo ngumi pia agent katika mapambano mabondia wa Tanzania kwa muda wa kipindi kirefu, na nashukuru kwamba kwa kupata mwaliko huu leo hii ndani ya Mafia Boxing Promotions. Kwanza kabla ya yote napenda kwamba kuwapa kongole Mafia Boxing Promotion, wamekuja na mapinduzi makubwa katika mchezo wa ngumi, kwa sababu sisi tuliweza kufungua milango, lakini wao wamekwenda zaidi ambavyo sisi tulivyovifanya, na nimeona maandalizi kusema kweli. Naweza kusema tarehe 26 mwezi huu pale katika viwanja vya Science, viwanja vya Posta Science patakuwa hapatoshi. Mimi nimeangalia kitu kwanza, napenda kuzungumzia mambo matatu makubwa, mojawapo nikisema kwamba Mafia Boxing Promotion, uwekezaji mkubwa waliofanya. Nilikuwa napitia nakala zao hapo kuona uwekezaji ambao ulifanywa na Mafia Boxing Promotion kwenye mchezo wa ngumi ni takriban zaidi ya bilioni 2 zimewekezwa katika mchezo wa ngumi. Hii ni personal. Mkiangalia kiasi cha fedha hiki kinanitisha, na wanasema kwamba kama ndoto iogopi, hiyo sio ndoto. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo nasema tuwape kongole, na hii tunajua kwamba the government ya Tanzania au nasema serikali yetu Tanzania, nakumbuka na nukuu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuna siku alisema angependa kuona mabilionea wanatengenezwa katika mchezo wa ngumi, au wanapenda kuona mabilionea wanatengenezwa katika michezo kiujumla. Tunawapataje mabilionea? Katika uwekezaji huu uliofanywa na Mafia Boxing Promotion, ninaamini 100% tunakwenda kutengeneza mabilionea kupitia mchezo wa ngumi. Kwa nini? Namba moja, hivi tuangalie katika fight ambayo inayokuja ya tarehe 26 mwezi huu wa nane, wa saba, sorry, mwezi huu wa saba, kutakuwa na mapambano ambayo mimi yamenigusa ni ubingwa wa WBC Africa utachezwa hapa Tanzania. Ubingwa wa WBO utachezwa hapa Tanzania. Ubingwa wa UBO utachezwa hapa Tanzania. Niwape kidogo historia ya mikanda hii ambayo mnaangalia. Kwa nini nasema uwekezaji huu ni mkubwa sana? WBC ndio shirikisho namba moja duniani. Shirikisho namba moja duniani likifuatiwa na WBO, shirikisho namba mbili duniani. Mashirikisho yote haya namba moja, namba mbili yapo Tanzania tarehe 26 mwezi wa saba pale Kijitonyama, viwanja vya Posta. Hii ni kwetu tunasema ni faraja kubwa, lakini kama hiyo haitoshi, maraisi wa mashirikisho haya wa Afrika, Miss Ochi atakuwepo hapa Tanzania kushuhudia pambano hili. Rais wa WBO Afrika atakuwepo hapa kushuhudia pambano hili. Mimi nasema hivi, wakati historia ya dunia inapotengenezwa chini ya Mafia Boxing Promotion nchini Tanzania, wewe Mtanzania utakuwa wapi? Mimi nakualika wewe Mtanzania uwe nasi pamoja katika viwanja vya Posta, viwanja vya Posta Kijitonyama pale Science. Lakini kitu kikubwa zaidi, kwa wale ambao Watanzania hawajafika au hawajawahi kuja katika mchezo wa ngumi, wanaweza akasema mchezo wa ngumi bwana, mimi siuelewi. Mimi naomba niwahakikishie kitu kimoja. Nimezungumza bilioni 2 zimewekezwa ndani ya Mafia Boxing Promotion kwa mchezo wa ngumi. Pale utakapokuja siku hiyo ya tarehe 26 mwezi wa saba, siku ya Jumamosi, ile Science ile viwanja vya Posta vinabadilika, vitakuwa kama Las Vegas, Nevada. The transformation iliyowekwa pale, kwamba nazungumza light kwa security ni kubwa. Ulingo unaochezwa pale, ndugu yangu ametoka kuzungumzia, ni ulingo wa kimataifa, ndo kwa mara kwanza unawekwa nchini Tanzania kama ulingo ule ambao unachezea kule Riyadh nchini Saudi Arabia. Lakini kama hiyo haitoshi, watafunga screen kubwa kila kona utakayokuwa wewe unaweza ukapata repeat au marudio kuangalia kilichotokea pale kama ulisinzia kidogo. Hivi vitu ni vikubwa sana, lakini ukiwa pale unaweza usione vumbi kwa sababu kutapigwa carpet sehemu zote na light zitakazokuwa pale. Nasema kwamba hii ni transformation haijawahi kutokea nchini Tanzania. Mimi nasema wewe Mtanzania, nakukaribisha siku hiyo ya tarehe 26 mwezi wa saba, Siku ya Jumamosi sio siku ya kukosa. Lakini kikubwa mabondia hawa watakaoingia siku hiyo, ambaye tunamfahamu Ibrahim Mafia ni bondia ambaye ametetea ubingwa wa WBC kwa mara ya tatu sasa, na baada ya hii Ibrahim Mafia atakwenda kutetea ubingwa wa WBC International. Maana yake nini? Sasa hivi Ibrahim Mafia ana rate namba 13 bora ya mabondia bora duniani wa WBC. Hichi ni kitu cha uwekezaji mkubwa sana umefanywa na Mafia Boxing Promotion. Na ukiangalia hivyo, kama Ibrahim Mafia ataweza kushinda pambano hili la tarehe 26 mwezi wa 7 pale viwanja vya Posta Science, atapata nafasi ya kuchezea ubingwa wa international. Pale tunarudi tena kwa waziri mkuu aliposema anataka kuona mabilionea, mabilionea tutawapata hapa, kwa sababu atakaposhinda hapa atakwenda kucheza ubingwa wa international, baada ya international anakwenda kucheza intercontinental, na Mungu akisaidia atakwenda kucheza ubingwa wa dunia, na hiyo itakuwa ni historia kwa mara kwanza bondia wa Tanzania kufika katika viwango hivyo. Yes. Lakini la pili, wengi tunamfahamu na tumeshasikia vikubwa sana, bondia anaitwa Changalawe. Mimi nasema Yusuf Changalawe anatokea kwenye historia kubwa sana. Bondia huyu ni bondia kutoka jeshi la wananchi nchini Tanzania mwenye cheo cha koplo. Kwa mara ya kwanza ameona hakuna ulingo mwingine wa yeye kupanda kuipa heshima ngumi zaidi ya siku hiyo ya tarehe 26 mwezi wa 7 pale viwanja vya Science. Bondia huyu ambaye ametuwakilisha Tanzania, ukiangalia katika historia yake, mwaka jana amekwenda Olimpiki na ndio bondia tulikuwa tunamtegemea pekee, na ameshika nambari 4 Olimpiki akiwa Ufaransa. Lakini kwa Tanzania hatukuweza kupata nafasi ya kumuona bondia huyu kwa sababu ni gharama kubwa kwenda Ufaransa. Lakini leo Mafia Boxing Promotion imetuletea kizazi hiki kitakuwepo tarehe 26 mwezi wa 7 pale viwanja vya Science nchini Tanzania. Bondia huyu huyu ambaye Yusuf Changalawe amekuwa bondia nambari 1 na amechukua medali ya goldi akiwa nchini Ethiopia, na amekuwa bingwa wa Afrika katika ngumi za ridhaa. Sasa hii ni moja sifa kwetu kubwa sana, tukiona bondia ambaye amelipa heshima taifa la Tanzania na ameipa heshima jeshi la wananchi nchini Tanzania, na leo hii kwa mara ya kwanza anakwenda kuingia katika mchezo wa professional, nikimaanisha kwamba anaingia katika professional ngumi za kulipwa, alikuwa anachezea amateur. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa kwetu na tunajisikia sana, na nasema siku hiyo tarehe 26 njoo uone, tunawekea kwamba ladha mpya ya mabondia ambao Watanzania walipenda sana kuwaona siku hiyo ya tarehe 26 mwezi wa 7 katika viwanja vya Science pale Kijitonyama. Lakini naweza kusema lingine la kulimalizia, nimeona viingilio vya pambano hili vimewekwa vya ukaribu kabisa. Kiingilio cha shilingi 5,000, kiingilio cha shilingi 10,000 na cha kiingilio cha shilingi 20,000 kama ilivyozungumzwa.